Njia ya wokovu ni njia ambazo zinaweza zikawa tofauti tofauti, lakini matokeo ni mamoja.
Amen.
Acha kusingizia kwamba kila mtu kaitwa na wito wake.
Mm.
Hakuna aliyeitwa wito wa kumfanya mtu awe mvivu. Hakuna wito ambao mtu kaitwa wa kumfanya awe chokola ama kumkamua sadaka tu ama kumfanya mnyonge tu ama mwingine kuwa chini mwingine kuwa juu.
Na kumkamua sadaka. Mm. Mm.
Hakuna wito wa kumfanya mtu asifunguke akili.
Amen.
Hakuna wito wa kumfanya mtu awe masikini tu, yupo yupo kawaida, hana uwezo wa kujitegemea, yeye ategemee mtu fulani amuombee ndipo aweze kufunguka.
Mm. Mm.
Hakuna wito wa staili hiyo.
Amen.
Kuna wito wa aina nyingi, anasema huduma 5, ziko karama 9, lakini matokeo yake ni mamoja.
Mm. Sawa. Amen.
Yote yanaenda kumfanikisha mtu, yote yanaenda kuleta utu, yote yanaenda kuleta usawa.
Mm. Mm.
Leo hii unaona tumevaa Free Mbarikiwa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu tu yeye katusaidia kufunguka akili.
Ni kweli.
Yaani akili zetu zimefunguka, tunajua namna ya kuishi.
Mm.
Kwamba hata nikiwa na 100, hiyo 100 nitaishije nayo.
Ndiyo.
Hata nikiwa na 200, 200 hiyo nitaishije nayo.
Amen.
Sasa siku zote watu wa Mungu hawajawahi kupendwa hata kidogo.
Ni kweli
Hata kidogo. Yaani siku zote watu wa Mungu wanachukiwa. Yaani uwe uongee useme Bwana Yesu asifiwe.
sana.
Namshukuru Mungu sana kwa kuwa ameweza kunisaidia. Jamani, acheni ufisadi, acheni tabia mbaya, acheni uzinzi, acheni ana akili kabisa, hata kama ana cheo ama hata kama ana fedha, azinie na mwanamke.
Azinie na mwanamke hana akili kabisa, hata kama ni mkubwa. E, e,
Kinachomkera mtu ni haya maneno yanayoyaongea, sio azinie na mwanamke ana akili kabisa.
ndiyo.
Yale maneno yale yanaenda kwa uwezo wa nani?
Mm. Amen.
Ndiyo ambayo ilimfanya Yeremia sasa akatupwa shimoni, akawa mnyonge.
Mm.
Yeremia anasema, Bwana umenihadaa nami nimehadaika, nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa.
Nise.
Yaani kila wakati nimekuwa mtu wa kuchekesha kulingana na mambo ama kadhia zinazoendelea kwa wanadamu.
Mm. Mm. Mm.
Yeremia sura ya 20 ya 19 mstari wa 14 anasema, kisha Yeremia akatoka huko Tofethi, huko ambako Bwana alimtuma atoe unabii, naye akasimama katika ua wa nyumba ya Bwana akawaambia watu wote.
Mm. Sawa.
Usikilize, akawaambia watu wote, sio mmoja.
Mm. Ah,
Kwa sababu wewe utasema tu, si kawaambia kanisani kwako tu, kawaambia wanani? Akawaambia, akasema simama, akawaambia watu wote.
watu wote. Ndiyo.
Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, tazama nitaleta juu ya mji huu na juu ya vijiji vyake vyote mabaya yote niliyoyanena juu yake, kwa sababu wamefanya shingo zao kuwa ngumu, kusudi wasiyasikie maneno yangu.
Mhm. Mm.
Wamefanya shingo yao kuwa ngumu ili wasisikie maneno yangu, maonyo yangu.
Ndiyo.
Kwa sababu maonyo ya Mungu ni yale yanayomfanya mtu asimfanyie mtu mwingine vibaya.
Amen.
Hivi unapopewa hela mfanyie mtu fulani vibaya, unanufaika nini?
Mm. Mm.
Ama unapopewa cheo mfanyie mtu fulani vibaya, unanufaika nini? Ama unapopewa chochote tu ili umfanyie mtu mwingine vibaya, unanufaika nini? Yaani niambie cha ziada. Yaani mimi niko hivi na wewe mwenzangu labda una kitu kingine ambacho labda una uwezo wa fedha au una gari zuri.
Ndiyo. Sawa, tunashukuru. Asante. Sawa.
Mimi yawezekana nina baskeli.
Sawa. Au ndiyo.
Na hiyo baskeli yawezekana sina, nayo naungaunga pancha tu, yani inatoboka toboka mara kwa mara.
Mm. Mm.
Sina kitu chochote. Lakini unakuta wewe unaongezeka nini ama mimi napungua nini?
Ndiyo.
Kitakachopungua labda wewe mwenzangu wakati wa mvua hautanyeshewa na mvua, lakini baada ya kunyeshewa na mvua kiangazi, vumbi wewe halitakupiga mimi litanipiga. Lakini baada ya hapo bado kuna nini mbele?
Sawa. Mm. Ese.
Wanadamu, fikirini yaliyoko mbele, msiwaze yaliyoko hapa karibuni.
Amen. Mm.
Unaangalia raha ya leo inakumalizia raha ya milele, inakufanya uwe mnyonge milele.
Mm.
Raha ya leo, leo tu, leo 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 leo. Unakutana na kibinti unazini, unakutana na kijana unazini, mnafahamiana tu kwenye basi, yani mnaenda kuzini.
Jamaa.
Yani leo tu inakufanya ikuharibie siku zako zote, unakuwa mnyonge. Na ndio maana maisha yangu mimi siwezi kuwa mtu wa kurudi reverse, kwenda kwenye mabaya, kwa sababu nimeweza kujilinda toka mdogo.
Amen. Mm. Mm.
Sasa kama nilijilinda toka mdogo mpaka leo hii nimefikia Katikati ya uzee tuseme.
Mm.
Yaani nimefikia hapa ni mwanzo wa kuendelea kuwa mzee.
Ni kweli.
Lakini unakuta maisha yangu yako hivi, alafu nirudi reverse na mimi nikajifanya binti oh sifa mambo, si oh nini nini.
Mm. Hapana. Poa.
Yaani vya kujifanyisha fanyisha. Wanadamu, hapo ndipo ambapo tunashindwa kuelewana labda na lugha za Mbarikiwa.
Ndiyo.
Kwa nini huwa akikemea jambo analikemea kwa ukali?
Mm.
Analikemea kwa ukali sawa na vile lilivyo na madhara yake.
Amen.
Kwa sababu utakapoiba, utakapofanya ubaya wote kwa mtu fulani, basi ujue ule ubaya siku zote utakurudia mwenyewe.
Mm.
Na ndio maana hutumia lugha yoyote ile iliyo kali kwa namna yoyote kusudi tu ubadilike, uache hiyo njia yako mbovu, uache njia mbaya, uache mawazo mabaya juu ya mtu mwingine.
Ni kweli. Mm. Amina. Ndiyo. Mm.
Itakufaidia nini? Mimi leo namwazia Sifa vibaya kila wakati, nikimwangalia namwangalia vibaya, namwazia Sifa, inanifaidia nini?
Eti jamani.
Hata kama nikimchukia, hata kama nikituma watu wamuue Sifa, itanifaidia nini?
Mm.
Na mimi nitaishi milele?
Haupati lolote. Utakufa.
Sifa atakufa na mimi bado nitakufa.
Ndiyo, hata kama utachelewa.
Kwa hiyo kama nikuchelewa nitazeeka, napo nitazeeka vibaya. Hata kama nitazeeka nakula chips mayai, nakula nyama choma, bado nitazeeka vibaya.
Mm.
Sitakuwa na maisha ambayo yatakuwa mazuri.
Mm.
Mwanadamu, Yeremia anazungumza pia, anazungumza katika kitabu. Wewe mnapenda kusema kwamba yani mwacheni Mungu, msipende kulialia. Yani acheni Mungu. Haya yasingeandikwa, ungemjua wapi Yeremia kwamba alikuwa analia?
Nisingemjua mama, nisingemjua.
Ilikuwa ngumu sana kujua kwamba Yeremia kumbe naye alikuwa analia kama Ayubu.
Mm.
Anasema kwamba Yeremia hiyo sura 20 mstari wa 14, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema amezaliwa mtoto mwanaume, akimfurahisha mtu huyo, na awe kama mji ile, awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri.
Sawa. Asante.
Alafu wewe unafikiri safari hii unayosema eti ya kwenda mbinguni ni lele mama, ni kutoa sadaka na kwenda nyumbani, yaani unachukulia ni jambo la kawaida.
Hapana.
Yaani safari ya mbinguni, yaani nitakazana tu nitoe fungu la 10, nitakazana tu niende tu kwenye maombi.
Mhm.
Hakuna ndugu.
Amen.
Shetani anabishana na mtu kwa sababu ya maisha.
Amen.
Alimada maisha yako yatakuwa safi, shetani atakusumbua.
Mm.
Sio shetani aliyeko kuzimu, shetani aliyeko kwa mtu.
Popote. Ah, ndiyo.
Yaani mtu atakusumbua, atakutesa kwa sababu zile tabia zako njema zinamuathiri.
Mm. Ni kweli.
Hivyo basi, haya ni maagano yangu na Mungu.
Mm.
Kila mtu na vile alivyoagana. Sifa yeye anajua yeye maagano yake na Mungu.
Amen.
Mimi na mimi najua maagano yangu na Mungu, kwamba Mungu nitamalizaje, nitafanyaje.
Amen. Mm.
Kwa hiyo maisha haya tumekusudia kuyaishi maisha mema milele.
Mm.
Yaani milele, siku zote.
Ndiyo. Nimependa kauli yako mama uliosema kwamba wewe umeamua kuwa hivyo na shetani sio shetani anashuka kutoka kuzimu. Alisema siku moja mtu wa Mungu hapa kanisani kwetu akasema, kumbe kanisa limefungwa hapa nyumbani kwetu.
Yes.
Akasema kwamba hakuwahi kumwona shetani amfundisha namna gani mtongoze mke wa mtu, namna gani atoroke na mke wa mtu ili mume wake asimkamate, ili mume wake asimkute.
Ni wanadamu. Hapana.
Na hajawahi kumuona Mungu anashuka kumwambia mwanangu usiibe, usizini. Ni mema alijifunza kwa mtu na mabaya anajifunza kwa mtu.
Mabaya najifunza kwa mtu.
Kwa hiyo kama na mimi nimetaka kuwa mwema, sina mwangalia aliye mwema na mimi najifunza kwake.
Ndiyo.
Shetani sijawahi kumuona, Mungu sijawahi kumuona, kwa hiyo
Kwanza angalia faida za mabaya na faida za mema ni zipi?
ehe, na faida ehe, ndiyo.
Faida za mema mwisho wake unakuwaje?
Mhm.
Hata kama utakufa mwisho wake unakuwaje?
Na kama ulivyosema mwanzo, dhambi ni kile kitu ambacho ukikifanya kinakuwa na madhara kwako na madhara pia kwa mtu mwingine.
Na kinaleta athari, ndio kwa mwingine athari kinaleta.
Jambo yani rahisi kuelewa tu dhambi ni nini.
Lakini sasa imekuwa changamoto. Oh, mama vaa kitambaa, una dhambi sana, unatakiwa uvae kitambaa. Hujui kwamba Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 15 inazungumza mwanamke amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Na ya vazi.
Kwa nywele yani badala manake nini? Yani badala. Angesema amepewa nywele ndefu ili amilikiwe tena na kitambaa. Kule juu amezungumza hayo, afunike kichwa, afunike kichwa, lakini mwishoni kasema hivi amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Mm. Ziwe badala ya vazi.
Lakini ugomvi wangu mimi hatuko kwenye nywele, kwa sababu nywele haziwezi kumfanya mtu akaathiri mtu mwingine.
Mm. Ndiyo.
Lakini kinachoniudhi ni yale madhara, wewe kukubali kula vizuri ili umuumize mwingine, kukubali kupokea chochote ili umuumize mwingine, kukubali kunufaika kwenye maisha haya ya kawaida ya binadamu yenye unyama huu, nyama, mwili wako huo wa nyama, unakubali kupokea vitu ambavyo vinaharibika leo hii ni mwili lako siku yoyote ile.
Mm. Mm.
Litakuwa limarehemu tena litazikwa tu, hata kama utashushiwa mashine kaburini.
Ni sawa.
Yaani bado mimi hata waniviringisha wanitupe kwa miguu, wewe wakushushie mashine, wote bado ni wale wale, wote tunakuwa tumekufa.
Ila wote tumekufa.
Kwa hiyo tunachokwambia mwanadamu, fikiri kutenda yaliyo mema.
Amen.
Hiyo ndio zawadi yako ya pekee. Yeremia siku zote alilia usiku na mchana akitangaza injili ya Bwana na kuwatangazia watu kwamba hapana, hukumu ya Mungu inakuja, fanyeni haya na haya, fanyeni jambo jema, hukumu ya Mungu inakuja. Wakamwona mjinga wao, wakajiona wako wanaenda na wakati, kulingana na kwamba wanaweka tinted kwenye gari zao, sijui gari kali, sijui V8, sijui manani, sijui hama, sijui yaani wao wako kwenye ulimwengu huo.
Asante.
Anakuja jamaa tu na unabii wake toka huko, eti Bwana anakuja, Bwana anakuja, tubuni dhambi. Unakuta kukuelewa ni ngumu sana.
Amen.
Ndivyo ilivyo kuwaelewa watu wa Mungu katika kizazi hiki. Imekuwa ni ngumu sana na imekuwa ni changamoto sana.
Ni kweli.
Mimi niseme neema ya Kristo ikusaidie sana kuyatambua mwanadamu wa aina yoyote. Haya ninayoyaongea, iko siku utajua kabisa, ili sikio litajua haya anayoongea huyu mama ni sahihi ama ni mambo ya namna gani.
Amen.
Mungu akuwezeshe kuyaelewa kwa sikio lake, sio kwa sikio lako na starehe zako.
Amen.
Lo, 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 eh, na sitakata tamaa, kusubiri wokovu, kwani kimbie jamaa, nitaupunguza uchovu, nitaimba kila.
Sikuachi Bwana, ingawa tulikuwa watatu, leo tumebaki wawili, mmoja amefungwa, hivyo nimebaki peke yangu. Bado sikukani kamwe, ukiri wangu ni wewe kwako, nitakuamini Bwana, rafiki yoyote. Sioni rafiki mpenzi kama wewe, unayesikia wakati wa shida, hakuna awezaye kututia wakati wa shida. Kamwe sitakukana hata nisipopona bado Yesu, bado hata kama mtoto wangu aliuawa, bado jina lako linabaki ni lile lile. Sikukani kamwe, iwe mali sina, iwe chochote sina, bado wewe ni rafiki wa pekee.
Yesu, asante.